Nina zawadi tatu kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. Charles, hizi ni tokens ndogo sana lakini zina maana, kila mmoja wapo ina maana. Wenzetu wanasema something new, something old, something borrowed.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo kwenye upande wa something new ni zawadi ya saa, ni token ndogo kama nilivyosema, na brand ya saa hii imekuwepo kwa zaidi ya miaka 120. Ninasema it's a timeless watch. Haya ndo maombi yangu kwa habari ya mimi na wewe na ndoa yetu na uzao wetu, kwamba we will last vizazi hadi vizazi kama vile uaminifu wa Bwana ulivyo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Amen. Kwenye eneo la pili ni something old. The Bible is ancient, but it's always new every day. Na familia yetu, ninamwomba Mungu tuwe based on the foundation ya misingi ya neno la Mungu. Unajua, unafahamu yale masaa yetu ya maombi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na tumenia pamoja kwamba hatutoacha. Na ni maombi yangu hata siku ya leo mbele ya umati wote huu ambao wanatushuhudia, tutazidi kumweka Mungu katikati yetu. Na token hii ya tatu is something borrowed. Yeah. Hii ni picha ya mama yako mzazi. She was a very prayerful woman, na ndio maana uliweza kuvuka to where you are leo hii.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na ninafahamu ya kwamba mama angelipenda sana uwepo siku hii ya leo, na ninaheshimu her memory, na kwa malezi bora ambayo alikupatia. Na something borrowed is not only a picture, lakini unanifahamu mimi Grace kwamba ni mwombaji, na roho hiyo ya maombi nimeitoa kutoka kwa mama yangu mzazi. Amekaa pale. So today you gain a mother, na mama leo ana gain mtoto mwingine wa kiume.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yes. Asante MC.
Naam, asante sana. Basi tuwapige makofi, tuwashangilie. Naam, anamwambia anatambua kwamba mama alitangulia mbele za haki, lakini leo hii anapata wazazi wapya na atajisikia yuko nyumbani huku kwa kina Mugurusi pia.
MC Kato Kisha baby.